Jana tulikuletea interview bwana ya mlembo ambaye alikuwa video vixen kwenye video mpya ya Diamond Platnumz ya wimbo unaitwa Nitafanyaje. Leo sasa kwenye kamera yetu ya Carrymastory bwana tumempata yule dadi, wenyewe wanamuitaga dadi, wanataga sijui buzi. Kuna namna watoto wa 2000 bwana wana majina yao. Huyu ndo yule ambaye alimnyang'anya Diamond bwana mchumba wake kutokana na kipato tu. Kijana anahangaika na maisha, hana kipato, mzee akaja na pesa zake akamchukua mlembo bwana. Tunaye kwenye kamera yetu ya Carrymastory TV. Karibu sana ukaweze kufahamu kile ambacho tutazungumza naye. Mzee wangu, heshima yako.
Nashukuru sana, asante.
Kwema.
Kwema kabisa. Nashukuru.
Ukamnyang'anya kijana wetu bwana mlembo.
Vijana watafute pesa, waache uvivu. Waache tu kusimamia ujana, watafute pesa. Kwa hiyo nimemnyang'anya kijana Simba demu wake. Kijana sasa mtoto mzuri yuko hapa kwa Don. Danga lake ndio mimi. Labda tu nikutambulishe, mimi naitwa Abdul Kingo.
Abdul King.
Abdul Kingo almaarufu ni mwigizaji. Kiukweli labda kitu ambacho nataka nikielezee katika ule wimbo wa Diamond Nitafanyaje.
Nitafanyaje?
Of course kwamba ikikukuta wewe kijana lazima ujiulize swali kama hilo, kwa sababu wewe maisha yako ya kuungaunga alafu unamiliki mtoto mzuri kama yule pale, alafu mtoto mzuri anahitaji vitu mbalimbali, anahitaji Anahitaji huduma.
Huduma.
Sasa katika pitapita mtoto, jicho la Doni Kingo limemuona, kwa hiyo limempa maisha yanayostahili, pa zawadi inayostahili, kwa sababu ukiangalia Diamond Platnumz, ukiangalia vizuri utaona kama kuna zawadi kama vunja kibubu hivi. Sasa
Na vinoti
vinoti noti. Sasa mimi hapa mtoto anapata Vogi, wala mtoto anapata Vogi wa BMW, haendi sokoni Tandale, masoko haya ya Hapana, hapana.
matembele.
Mtoto anakwenda supermarket kubwa, anafanya shopping huku anapigwa na kiyoyozi hivi yani. Yeah.
Ile story ya wimbo bwana ni story ambayo kwenye maisha ya kawaida sasa hivi inazungumzwa sana pia, kwamba vijana wengi hawana pesa na hawajitumi pia, lakini pia mabinti wengi hawataki kudate na vijana wa age yao kutokana na kwamba wanahisi hawawezi kupata zile huduma ambazo wanazihitaji kwenye maisha, kwa maana atahitaji kula vizuri, avae vizuri, kijana hana pesa. Unahisi haya mabadiliko ya mfumo wa kimaisha kwa vijana, kwa sababu tunaamini vijana wengi wa zamani ni watu ambao walikuwa wanajituma shambani, mtu anapambana, jembe linapigika kweli. Ukiwa kama mtu ambaye umepita maisha mengi, umepita pia maisha ya ujana, unahisi vijana wa sasa hivi tatizo liko wapi?
Unajua tatizo kubwa limekuja katika mabadiliko, mtindo wa maisha. Mtindo wa maisha ndio unaosababisha vijana wengi sasa hivi kushindwa kuendana na hali ya upepo wa kimahusiano, kwa sababu sasa hivi hakuna real love, kuna kuwa nyingi ni artificial tu, umeona? Na haya mapenzi ambayo yako artificial yanatokana na mtindo wa maisha. Vijana wengi sasa hivi wamekata tamaa, deal hamna, ukifanya hiki unafanya kile, lakini sio kweli kwamba vijana wanaweza wakakosa kufanya kazi ya kupatia kipato cha halali. Uvivu umezidi, alafu pia vijana wengi wanataka mafanikio ya haraka. Sasa hii ndio kidogo inaleta shida. Sasa ukiangalia watu wazima kama sisi ambao ni vijana wa zamani, sisi tulikuwa na mapenzi ya kweli, tunayaishi mapenzi kwa sababu kwanza tulikuwa tunafanya kazi, tunatafuta pesa na tunajua kwamba mtoto wa kike anahitaji matunzo, anataka pesa. Kwa hiyo utakuta hata sasa hivi mtoto wa kike anapoweza kukimbilia danga kama hili, mfano kama hivyo, mtoto katoka kwa Diamond amekuja kwangu mimi Kingo, maana yake hapa kuna pesa, alafu kuna mapenzi ya kweli, kuna malezi. Wale wenyewe wanakwambia show kubwa mapato kidogo, huku show ndogo mapato mlima.
Kipato kingi. Kauli yao hiyo.
Kauli yao. Kwa hiyo kikubwa mtindo wa maisha ndio unaosababisha kwamba watoto wa kike warudi kwa watu wazima, kwa sababu wanajua kabisa huku watapata mahitaji yao.
Ni mfumo wa maisha.
Ni mfumo tu wa maisha.
Kwa sababu ukiangalia sana sasa hivi unajua kuna utandawazi. Zamani hakukuwa na utandawazi. Utandawazi unafundisha vitu vingi sana. Wapo ambao wanaofaidika kupitia utandawazi na wapo ambao wanaoharibika kupitia utandawazi. Sasa kijana, unapotumia utandawazi ujue kwamba unataka nini. Nini unataka? Je, hiki nikifuata ni sahihi au si sahihi? Nakwenda njia sawasawa au napotea? Unatakiwa kujitafakari. Ndani ya utandawazi pia kuna mafanikio, sio hasara tu. Kwa sababu tukizungumzia utandawazi pia tunazungumzia social media kama hivi. Umeona leo mimi siko kwenye TV, niko kwenye TV ambayo niko online, lakini nitakwenda duniani. Haya ni mafanikio, unaona? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana. Kuna elimu ambayo kijana akiitafuta mle anaweza kuipata na nini, lakini wengi wanatafuta vitu vyepesi vyepesi. Sasa kama unashinda huko kutafuta vitu vyepesi vyepesi, havina manufaa yoyote, upati pesa, utashindwa kumiliki watoto wazuri. Sisi wazee tutaendelea kumiliki watoto wazuri. Diamond Platnumz Simba, mpiga matukio kapigwa tukio. Atabaki tu atasema nitafanya nini? Mimi naendelea kuishi, nasema nafanya.
Wakati nasikiliza interview yenu leo ambayo umefanya kwenye radio, ni ulizungumza vitu kadhaa, lakini moja ulizungumza namna ambavyo kipato ulichokipata kwenye hiyo kazi, lakini pia shughuli nyingine ambayo unaifanya nje ya sanaa ya uigizaji. Unafanya sanaa, lakini sanaa nyingine, sanaa ya uchoraji.
Ni kweli kabisa. Kabla ya uigizaji mimi nina kipaji cha kuchora.
Kabla ya uigizaji.
Kabla ya uigizaji na kipaji cha kuchora. Na hicho ndio kipaji ambacho kimenitambulisha mwanzoni mwa miaka ya 90. Kipaji kinaendana na elimu. Nikawatafuta waliotangulia wenye elimu na kipaji hiki cha uchoraji, wakaniweka vizuri. Kisha nilipotokea katika media house, kwa maana kwenye magazeti, nilipokelewa. Kwa hiyo kule nikawa nachora katuni, lakini nimetambulika zaidi mwanzoni mwa miaka ya 98. Na kampuni ya The Guardian Limited ambayo inazalisha magazeti mbalimbali ikiwemo Nipashe. Nipashe na Guardian ni magazeti mama. Pale mwaka huo walianzisha gazeti linaitwa Kasheshe. Lile gazeti lilikuwa na visa vingi sana. Kwa hiyo tulitakiwa kama cartoonist ni create kitu ambacho kitaendana na maudhui ya gazeti. Ndipo nikafikiria nikasema maisha haya haya tunayoishi, nikampata Kaboka. Kaboka mchizi. Kiukweli alipokelewa ndani ya nchi, nje ya nchi, nilipata marafiki wengi. Katuni ya Kaboka mchizi ilikuwa na funzo moja kubwa sana. Kaboka ni kijana ambaye anapenda mafanikio ya haraka. Na alikopo hana ujanja mwingi, ila ana akili nyingi. Akikurubuni hutoki, lazima akuibie. Ila akili ya kwenda mbali alikuwa hana. Akiiba hapa anaenda kutulia pale. Anafanya fujo zake pale starehe, kujificha hajiwezi. Ukienda unamkamata. Lakini ukimkamata kama hauko strong, Kaboka mchizi ana mkwala, yani mkwala wake anaweza kusema ana uwezo wa kuinua dunia.
Anakutingisha.
Anakutingisha. Lakini bahati mbaya Kaboka mchizi hana nguvu, unampiga kiwepesi. Kwa hiyo Kaboka mchizi alijitambulisha sana, mwizi, mkwala mkubwa, hana nguvu.
Mwaka 98, 99.
98, 99 mpaka tukaja kuishia huku mbele mbele. Mara ya mwisho katuni ya Kaboka Mchizi ilitoka katika gazeti la serikali la Habari Leo. Wao ndio walikwenda kuichapisha kwa mwishoni mwishoni, na kabla hawajaisitisha ndio hapo ndio Kaboka Mchizi alipokuwa anatoka. Yeah.
Kutokana na mabadiliko ya teknolojia, labda tulitegemea sasa masuala ya cartoon pia yangekuwa ni makubwa sana sasa hivi na cartoonisti wawe ni wengi sana. Lakini ukitaja list ya cartoonisti Tanzania, pengine kuwatafuta watano unaweza ukaumiza kichwa. Unahisi tatizo ni nini?
Tatizo ni mtindo wa maisha. Mtindo wa maisha, kwa sababu kipindi hicho watu walikuwa wakiamka asubuhi wanakimbilia kwenye meza za magazeti. Lakini sasa hivi mtu asubuhi anaamka anakimbilia kiganjani. Sasa Kwenda kuipata katuni moja kwa moja inabidi upambane huku kwenye kiganjani hapa kwenye simu. Sasa hapo pia pamepoteza cartoonist wengi sana. Ndio tumebakia sisi tu ambao wenye majina tunatumikia hizo media house. Maana ukitaka kutaja cartoonist wa haraka haraka ambao tunaendelea mpaka sasa hivi, niko mimi Abdul Kingo ambaye niko gazeti la Nipashe, kuna Masudi Kipanya yuko pale Mwananchi, Nathan Mpangala Kibonzo ITV, King Kinya na Sam Mwamkinga wako pale Mwananchi, na Dani Mzena. Kuna Adam Luta Babatau yuko pale Daily News.
Na wote ni katunisti wa muda mrefu hao, sio?
Yaani nakutajia senior tupu. Sasa ukianza kuzungumzia upcoming sasa hivi ambaye aje ajulikane kama tulivyojulikana sisi, tumie nguvu ya ziada sana. Maybe labda Tibasima, Marco Tibasima ambaye sasa amejikita kutengeneza jarida online huku, maana ameshazindua app yake. Labda yeye kwa kutegemea yeye upande ule ndio anaweza akaibua vipaji vingine kupitia ile platform yake.
Mchango wa sanaa ya uigizaji, mchango wa sanaa yako kwenye upande wa Vixen, una mchango gani kwenye maisha yako ya kila siku?
Kwanza nimeweza kufungua milango mbalimbali, kuweza kufahamiana na watu. Hayo ni mafanikio namba moja. Na kitu cha pili kupata tuseme ile nini kipaumbele sehemu yoyote ambapo unakuwa unakwenda kuhitaji huduma. Kifika pale unakuta kwamba tayari wameshakufahamu.
Cha mwisho kwa wale vijana ambao wanang'ang'ania sana mahusiano ya kimapenzi bila kuitafuta sana pesa.
Tunasema wajitafute. Wajitafute kwa sababu dunia kila siku inabadilika na inakwenda kasi. Usipoendana na kasi ya mabadiliko ya dunia utaachwa mbali sana. Kwa sababu mahusiano ya mapenzi yanahitaji pesa. Wewe unang'ang'ana na mapenzi bila kutafuta pesa. Yaani sijui naweza nikakutolea mfano gani ambao utakuwa mzuri sana, lakini mimi ninachoweza kusema kijana, jitafute. Jitafute, ujenge maisha yako, ujenge kesho yako. Maamuzi yako mazuri ya leo ndio ujenzi wa uzuri wako wa kesho. Kwa sababu kijana, leo una nguvu, lakini kadri unavyokwenda unakwenda unachakaa, nguvu zinakuishia. Ukija kufika umri wa utu uzima, unakuja unajikuta kwamba uliweza ukapata fursa na ukazichezea. Leo fursa zinafutika, unazitafuta huzipati.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.